Naomba Sheikh aniambie mfanyikazi wa Kiislamu anamtolea zaka ni nani?
Mfanyikazi wa Kiislamu
Anayemtolea zaka ni nani?
yani mfanyikazi wa Kiislamu hufanya kazi kwako.
Ndio.
Ikiwa hufanya kazi kwako, uko chini ya malezi yako vile vile, japokuwa hukufanyia kazi, mambo yake yote ni hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Sioni kwamba kuwa kuna uzito na yeye kumuhusisha, japokuwa kuna wanaohusika zaidi ambao wako tahta riayatika na tahta yani inayatik, wako chini ya inaya na hifadhi yako na ulezi wako, na uko hapo hana wa kumtolea, unaweza kumtolea. Wallahu a'lam.
Swala lake la pili anauliza zakatul fitri zatolewa wakati gani?
Wallahi, katika misikiti mingi na darasa nyingi yameelezwa kwa ufafanuzi zaidi, lakini wakati bora ni ule wakati wa siku ya Idi.
Naam Sheikh.
Lakini kwa kuwa kipindi ni finyo mno, basi kabla ya siku 3 zaidi ukitoa zakatul fitri, ama leo kesho ni Idi, leo ukamaliza majukumu, huwa ni aula zaidi kulingamana na ufinyo wa usubuhi wa siku ya Idi, kwa sababu harakati nyingi za kwenda kukidhi hii salatul Eid.
Naam. Naam.
Naam.
Swala lake la nne aliuliza Shekhe, je, mke kama mume wake hamtizami na huyo mke yuaishi kwa wazazi wake, anayefaa kumtolea zaka ni nani?
Naam. Kusema kweli, yeye ndiye anayefaa kumtolea, lakini sasa ni hivyo, machezo hao hantazami kwa lolote. Mpaka sasa yeye kwenda kuishi kwa babake na mamake. Yeye huu mume ambaye ni mume hajamuata, ilikuwa na maamuzi gani? Basi aliamua nenda zako kakae na mamako na babako.
Naam.
Akaenda zake akikaa na mamake na babake, basi babake mbabake, wewe umekataa kunitolea, yeye baba atanitolea. Wallahu a'lam.
Haya, swala lake la mwisho tukimalizia shekhe, anauliza kama watu wa UK ama Amerika wakipeleka zaka zao nchi nyingine kama Somalia au kwengineko, yafaa?
Naam. Wale walioko pale wastahiki wafaa zaidi, na ikiwa kuna ziada ya hizo zakatul fitri na wako wahitaji ambao ni nje ya nchi, yafaa kuzisafirisha kuwapelekea.
Ndio.
Wallahu a'lam.
Shukran sana Sheikh, naona watu watakuwa wamepata kuelimika. Tumalizie na swala hili, kiasi cha kutoa ama ni kitu gani unapaswa kutoa, ni pesa ama ni kile chakula?
Naam. Ala rajih min aqwali ahli alilm ni chakula, basi ibaki ni chakula.
Ndio.
Hata mkitazama mitandao ya jamii, wanavyoni wakubwa wakubwa wa ulimwengu wanalizungumza hili na kulihimiza iliyothubutu ni chakula, kitolewe chakula.
Naam.
Masa sema lakini ni chakula tu, ni chakula, hata kinyama hata kinini. Ilikuwa hana chakula hata robo moja, lakini alikuwa nyama akipata na wengine akipata, yeye ndiye atajipangilia. Hapa nkutekelezwa hili ambalo limethubutu, mengine akichoweo, asamaki, asupu, anini, tajipanga yeye mwenyewe. Lakini wewe mwenye kutoa, toa kulingamana na sharia ilivyokuelekeza kutoa na ilivyokuwa ikitolewa kwenye zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladhi thabat ni at-ta'am, na ndio kauli yenye nguvu, wal ilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Naam.
Naam, shukran sana Sheikh Ali Bashir.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.